Inaitwa Kibanda Umiza Wadaa Yanga Afrika, timu ya dunia, timu inayopiga watu asubuhi, mchana, hatumwezi mmoja, akitoka mtu mchezaji mmoja tunashinda. Juzi kikosi kabia wachezaji 7 first 11 hawapo, lakini mtu kakaa, mtu katolewa moja, majukwaa yote yanalia, wanamlilia mtu mmoja. Ile ni dhambi ya dunia. Sisi leo, mechi ya leo, Simba akitoka sare ndio ushindi wake. Simba anapasuka asubuhi na mapema goli 2. Wakishinda Simba, wewe najua nifahamu kijio changu, nitafute nitakupa 40,000.
Tumekuja tumejipanga, tumezisikia hizo tambo, lakini pamoja na bonus ambazo wamepewa, tumekuja tumeziona, tumezisikia. Kwa hiyo kila silaha ambayo imebakia ndani ya kikosi cha Simba tutaitumia vyema dhidi ya mchezo wa leo hapo saa 1 kuhakikisha kwamba tunapata matokeo, ingawa itakuwa ni mechi ngumu kutokana na hao key success ndani ya klabu kukosekana, lakini maingizo ya Saido Hemedi Sawadogo, Ismail Sawadogo katika eneo la kiungo wa chini au kiungo katikati, hasa akipea na Nasoro Kapama, au mimi kama nilikuwa mwalimu nisingetumia mfumo wa 4-3-3 ambao ni mfumo wa attacking formation ambao huwa anatumia yeye. Badala yake angetumia 4-2-3-1, ni mfumo ambao ungemlipa dhidi ya mechi ya leo kutokana na karibu ya wachezaji ambao wanao. Ukitumia mfumo wa 4-3-3 huwa wachezaji wana speed kiasi hicho kama Pape Ousmane Sakho ambaye yuko nje, ambaye anatumikia adhabu ya kadi tatu za njano. Kwa hiyo akitumia 4-2-3-1 maana yake Hemedi Ismail Sawadogo atakuwa katikati, atapea na Nasoro Kapama. Ni kiungo mzuri, tumia, anaweza akareplace nafasi ya Mzamiru Yassin, na kati nafasi ya huyu Saido Kanouté anaweza ikawa replace na Hemedi Ismail Sawadogo. Lakini kule mbele kama central line strikers, maana yake ya 10 ya 9 anaweza kumtumia John Raphael Bocco, so far na goli 9 ndani ya kosi mpaka dakika hii, amewazidi mafuadi wengi, na kwa mzao tuseme ndio mchezaji ambaye ana magoli mengi so far kuliko wazao wote tunaojua wewe hapa Tanzania kwa sasa hivi.